Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Ni muda mrefu, muda mrefu, lakini tatizo lililotokea nahisi kwa sababu first born wangu nilikwambia anao, na kipindi najifungua nahisi sikupata maelezo yaliyo sahihi nikajielewa. Kwa hiyo sikujielewa wala sikuanza dawa yoyote mpaka baadaye huko kwenye mwaka 2000 na ngapi, ndio siku moja wakati mtoto wangu huyu wa kiume amepata tatizo la kukohoa muda mrefu, nikawa nampa syrup lakini haponi. Ndio wakati wanaenda wanasema tucheke TB, ndio wakampima mtoto wakakuta yuko positive. Alienda na bibi yake, wakasema tunamhitaji mama mzazi, kwa sababu kipindi hiyo kijana alikuwa darasa la kwanza.
Mm.
Nikaenda na mimi, walivyonipima ndio wakanipata ni positive. Baada ya pale sikurudi kwa ushauri wala nini, nikaendelea tu kukaa. Then baadaye kwenye 2010, 2010, 11 nikaja nikapata ujauzito mwingine, nikajifungua mtoto wa kiume, naye hakukaa sana. Baada ya mwaka na miezi 2 alifariki. Nikakaa nikapata tena ujauzito mwingine, mtoto wa tatu ambaye ndo yule nilokuja naye wa kike.
Mm.
Yeye sasa nilivyojifungua ndo kliniki wakaniambia, wewe tumekutesti huko positive, chukua dawa.
Mm.
Nikapewa zile dawa, lakini nikawa muoga kuzinywa, sikuzinywa nikiwa na ujauzito wa yule mtoto.
Mm.
Nikakaa mpaka nikajifungua. Nilivyojifungua, nilivyopimwa akakuta yuko positive.
Mm.
Ndio baadaye kwenda kufuatilia kliniki, ndio kanipa dawa, akaniambia utamnyonyesha mtoto na wewe utaendelea kunywa. Mimi nikawa mbishi siku, yani roho haikutaka kuzipokea kuanza kuzinywa kwanza. Mtoto nikampampa siku chache, afu baadaye nikaacha.
Mm.
Nikaendelea, baadaye nikaja nikapata ujauzito wa mtoto mwingine wa nne wa kike.
Mm.
Na yeye bahati mbaya alipofikisha mwaka kuharisha kwa sababu ya meno, naye akafariki. Kwa hiyo nimebaki na wawili, wawili wakafariki.
Mm.
Huyu wa pili sasa alivyofariki ndio ikabidi sasa nirudi kule kliniki. Na yeye pia sikumeza zile dawa za ujauzito.
Mm.
Akatestiwa akakutwa positive.
Mm.
Nikarudi kule ndio wakawa sasa wamenianzishia hizi ARV, ndio nikaanza kuzinywa pamoja na huyu mtoto huyu wa kike. Na yule mkubwa alivyoenda shule naye alipata tatizo lile lile la kifua, wakamwanzishia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Kuanzia pale sasa ndio nikawa naendelea kuzinywa kwa mfululizo. Kwa hiyo nimekaa nao nahisi labda ni zaidi ya miaka 20.
Mm.
20 au 21. So first born wangu ana miaka 21 sasa.
Mhm.
Juzi juzi hapa baada ya kufiwa na huyu mtoto mdogo ndo nikawa nimepata depression. Nikawa nimeanguka, nikapoteza fahamu. Yaani ilinisumbua sana, nikawa nimepoteza kumbukumbu nini. Ndio wakawa wanasema wewe na wewe ulikuwa haunywi dawa, sijui za kufubaza za kufanya nini. Kwa hiyo kesi ndio ikawa hivyo kubwa, ndio ikabidi nipokee zile dawa, nikaanza kunywa kwa kila siku mpaka juzi nilipokuja hapa.
Mm.
Baada ya kuongea na wewe dokta, nilipoondoka kurudi nyumbani,